Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, Dem wa Facebook ana trend kwenye mitandao ya kijamii hivi leo, na this round si kwa sababu ya weekly show. This round ni kwa sababu ya post ambayo aliweza kuishare kwenye ukurasa wake wa social media, na kwenye hii post anauliza mafans wake, "Be honest, can you change religion because of love?" Hii statement yake ya kuuliza mafans kana kwamba wanaweza badilisha their religion kwa sababu ya mapenzi imeweza kupokelewa with mixed reactions na mafans wengi ambao waliweza kupitia hii post. Wengi walienda mbele na kusema kwamba kuna uwezekano kwamba Dem wa Facebook hivi sasa ni kana kwamba amepata Muislamu, na hii ni baada ya Dem wa Facebook kwenye birthday yake alionekana na kaka fulani anafahamika kama Omar, ambaye iliweza kusemekana kwamba ndiye aliweza kusponsor birthday ya Dem wa Facebook na iliweza kumgharimu takriban ya milioni 3. Wengi wamemuhusisha Dem wa Facebook na huyu kaka ambaye kwa sasa wamekuwa wakionekana na Dem wa Facebook, na aliweza kujitokeza kwa mara ya kwanza katika birthday ya Dem wa Facebook. Fans wengi pale social media walienda mbele na kujijazia kwamba Dem wa Facebook ni kana kwamba ako kwa dilema, kana kwamba anataka kubadilisha kuwa Mkristo na kuwe Muislamu. Kama mjuavyo, Dem wa Facebook amelelewa kwa maadili ya Kikristo, na hii statement ambayo ameweza kuuliza, wengi wanasema kwamba anataka kupewa advice ndiposa aweze kuamua kana kwamba ataamua kuwa Muislamu na awe na mahusiano na Omar, kitu ambacho hakijaweza kuwa clarified. Wacha tuangalie some of the comments ambazo mafans wa Dem wa Facebook waliweza kuyasema. Kama kuna huyu anaitwa Linda Kiambi alisema, "Hii ni Mwakenya unatupea kama you want to be a Muslim, very nice. Can you love religion because of change?" Huu ni nini Max aliweza kumuuliza, na kuna huyu dada ambaye aliweza kusema haya, anaitwa Juliana Olayo. "Yes, of course I can change my religion for Omzigidi. Dem FB, mimi naweza vaa hadi kilemba juu ya mjulu mbeste. Mi hadi naweza okoka na niingie praise and worship. Mi hata naweza funga dredi na nivae mofuto niingie Mungiki. Musicheze na mapenzi." Kuna huyu anaitwa Lini Lins alisema, "Mimi kuna msee nilifanya kachange kanisa juu yangu, kufika akapata ubavu wake kwa chacha." Ukiangalia some of the comments ambazo zimeweza kuwa shared ni kana kwamba wanasema kwamba haya maneno ambayo Dem wa Facebook anayeongea ni yake na anataka advice kana kwamba ataweza kuchange kuwa Muislamu, na kuna wale ambao waliweza kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa Dem wa Facebook anauliza haya kwa sababu ya beshti yake ambaye anayapitia haya. Guys, what's your comments about this?